Tutoke hapo tuelekee katika taarifa nyingine ambapo michuano ya Al Ihsan Champions Cup inatarajia kufikia tamati katika siku ya kesho kwa mchezo wa fainali ambayo itakutanisha timu ya Promise dhidi ya Kiembeni City. Mchezo huo utafanyika katika uwanja wa Amaan majira ya saa 2:15 za usiku, na kabla ya mchezo huo kutakuwa na michezo tangulizi pamoja na michezo mingine kadha kadha ikiwemo maigizo mbalimbali kutoka kwa wasanii wa hapa nyumbani visiwani Zanzibar. Mechi hiyo ya utangulizi itakuwa ni mechi inayohusisha timu kutokea katika wilaya mjini ambazo ni timu za wanawake, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud. Viingilio katika mchezo huo itakuwa ni shilingi 1000, na hapa katibu wa taasisi ya Al Ihsan Charitable Organization ambao ndo andaji wa michuano hiyo Suleiman Voi Suleiman pamoja na mkuu wa utawala kutoka katika taasisi hiyo Salma Mbaruk akifafanua taarifa hiyo.
Ya Al Ihsan Champion Cup ambayo kilele chake inatarajiwa kwa kesho siku ya Jumapili tarehe 7, na utapigwa mtanange huo usiku wa Jumapili pale ikiwa katika kiwanja cha Amani, tukijumuisha timu mbili za wapinzani wa jadi kama ilivyokuwa Simba na Yanga ambao ikijulikana kwamba ni Promise na Kiembeni City. Ingawaje mwanzo wenyewe alikuwa anajiita Fuoni Kiembeni, lakini sasa anajiita Kiembeni City kwa maana wameshawiva. Kwa upinzani huu utashajihisha kwa vilabu kadha wa kadha, na isitoshe vile vile kuweza kutoa vipaji, yani itakuwa imepatikana na fursa kwa upande mwingine. Na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Ayub, na vile vile hata katika suala zima la kiingilio tumeweka nusu ya bure, kwa sababu kutowabebesha wengine au kuwakwaza wengine wakashindwa kujaza pale, tumeona kitakuwa si kitu kizuri, lakini tumeweka kiwango cha shilingi 1000, alikuwa mdogo aweze kuingia, mkubwa aweze kuingia, yani kila mmoja aweze kufarajika. Hatukuweka kiwango cha kumkomoa mtu. Na kabla ya kuanzia labda ya kuingia katika kwa pambano hili la fainali, tutaingia sasa kwanza gemu ya timu mbili za wanawake ambao watakuwa kama ni watumbuizaji kwa dakika 30. Na hata hivyo tutakapata kuwa na tafrija michezo ya kawaida hii, ili mradi katika hali ya kushajihisha juu ya swala zima au mbiu yetu ambayo tumeiweka ni kutokomeza uzalishaji na utumiaji wa vileo Zanzibar.
Tukaanza kuweka kwanza wakina dada, na tujue kwamba pia wanawake wanaweza, sio kwamba ni wanaume tu wanaweza kufanya mambo hayo. Ni kuonyesha kwamba wanawake wanaweza, lakini pia ni kuinogesha huu mchezo wa usiku uweze kuleta faraja zaidi. Hasa watu wakisikia kwamba kuna na wanawake, tunajua kwamba watu watakuwa ni wengi zaidi. Michezo tunajua kwamba michezo ni afya, lakini michezo ni ajira, na ndio maana tumeshajihisha wa vijana kujiunga na haya na hii.
Upande wake mratibu wa michuano hiyo kutoka taasisi ya Al Ihsan Ali Mwijuma pamoja na moja kati ya viongozi wa timu ambayo itakayocheza katika siku ya kesho, timu ya Kiembeni Fuoni kule, Masud Mbaruk ameelezea katika kuelekea kwenye fainali hiyo.
Mashindano haya yameenda vizuri mpaka tumefikia tamati ya michuano hii ambayo ni siku ya final ni kesho. Tunashukuru mashindano yameenda vizuri na mipango imeenda vizuri. Kwa hiyo kutokana na utaratibu ambao tuliojiwekea wenyewe, kwa kweli mashindano yatakuwa makubwa, ni aina yake, na isitoshe kwa sababu mratibu kama mratibu na experience masuala hayo, kwa hiyo limetengeneza kitu ambacho kwa kweli fainali ya kesho itakuwa ni fainali ya kipekee. Nasema kwamba wananchi waje wajionee mambo mengi kabisa nimeandaa kama mratibu wa jumuiya. Wadau wa soka na washauri kwamba waje wengi sana, waje wengi kwa sababu kuna kwanza tunazindua vipaji. Kuna vipaji ambavyo tayari tumeshaviingiza katika michuano hii na watu watakuja kujitafutia. La kwanza, la pili, watu waje wengi sana kwa sababu ni mashindano ambayo yataleta amsha nyingi, kwa sababu kama unavyojua michuano ya ndondo inakuwa na raha zake. Kwa hiyo nadhani pale watu watajionea mengi sana kwa sababu kuna timu za wanawake zitakuwepo pale mnamo saa 1:30. Baada ya kutoka timu za wanawake hizo basi itafuata fainali yenyewe ambayo tulikusudia. Nadhani.
Timu yetu mpaka tunasema tunaondoka na ushindi kwa sababu kwanza tuna wachezaji wazuri. Tuna wachezaji wazuri, wadogo, wazuri, wana experience, wana communication tangu tulipoanza mechi ya mwanzo. Tuna uhakika mkubwa communication yetu itakuwa nzuri zaidi kwa sababu tumeanza tangu chini mapema. Ndio maana tunajipa hope ushindi utakuwa kwetu.
Sema la kweli, ndugu mtangazaji, washabiki tunao wengi sana. Nadhani zitatoka zaidi ya fuso tatu pale mtaani kwetu Kiembeni. Zitatoka zaidi ya fuso tatu. Achia mbali mjini kuanzia.
Tambo hizo kuelekea katika fainali hiyo hapo kesho ambayo itakayochezwa katika uwanja wa Amaan. Al Ihsan Champions Cup ikamilika katika siku ya kesho, Promise dhidi ya Kiembeni City majira ya saa 2 kama ilivyokuarifu. Lakini kabla ya fainali hiyo, mchezo mmoja ukipigwa leo wa mshindi wa tatu, ambapo timu ya Kijini ikiibuka na ushindi dhidi ya Ngome Kids ya mabao 4-1. Tutoke hapo tuelekee